Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Jina naitwa Abdulatifu maarufu Timbarendi. Mmoja kuangalia Yanga na Azam. Mimi mwana sports. Umeelewa? Ila refa mpira ulimshinda. Ila mpira tumeuona burudani. Umeelewa? Ila mpira refa umemshinda.
Tambo zimekuwa nyingi, wanasema wanawasubiri nyinyi. Wewe unawaambiaje Yanga?
Ah, hilo asijiongope. Ila mimi naombea dua tu afike salama na wale wachezaji wao waliosema majeruhi wapone, kisije kaja kuwa kisingizio. Yaani kisije ikawa kisingizio, wala wachezaji wao wanaoumwa wote wapone, afu tukutane hiyo tarehe inayofika.
Labda nafikiri weakness ilikuwa wapi kwenye timu ya Azam leo? Mpaka mpoteza mchezo.
Kwanza mimi nimeshangaa Azam, kuna watu wazuri wengine ambao wamewacha nje ambao wanaweza kuwatumia kama Ibrahim Ajibu alikuwa anaweza kumtumia na akaperform vizuri mechi kama hizi sababu ni mzoefu. Sasa sijui labda kwa sababu ameona kwamba alitokea timu katoka Simba kaenda Yanga, katoka Yanga kaja Azam, labda alivyoona hivyo ona kama labda atakopo mtu anaweza uwezo kuhujumu timu, lakini naamini kama wangemtumia angefanya vizuri tu. Ina maana yani kwamba kiufupi kwamba Azam amejitahidi ila ametoka nje ya mchezo kwa sababu alitolewa nje ya mchezo, lakini wamecheza vizuri. Yanga amecheza vizuri, Mayele kafunga goli zuri. Mimi mwana michezo nimependa goli alilofunga kwa sababu kafunga mbele ya msitu, kaweka kifuani, katulia, kapiga mbele ya mabeki freshi, umeelewa? Ila kuna kitu kimoja tu, refa akawatoa Azam kwenye mchezo. Sasa watakiwa wao mwenyewe watulie kwamba sasa sisi tushatolewa kwenye mchezo, je, tunafanyaje ili sisi tu perform? Tusimwangalie Lazimeni 1 wala Lazimeni 2 wala refa, tucheze sisi kama chizi, sisi tucheze mpira. Kwa walivyotolewa nje ya mchezo na wakapotea kabisa, Azam wakapoteana. Wewe umeona bolo kipindi cha kwanza dakika kadhaa tu zile umeona kwamba kilichochezwa pale na kilichofanywa pale. Ina maana ile penalti waliopewa Yanga ndio ile watu wakatoka kwenye mchezo kabisa.
Viungo sehemu ile ya kati kwenda mbele kutoa nafasi za kumalizia ilikuwa ni tatizo ambalo limetukosta sana Azam.
Umeonekana mkimlalamikia sana refa, labda unafikiri ameshindwa kumiliki mchezo huu?
Yeah, of course refa pia naye amechangia, lakini kama mchezaji na timu haitakiwi ubabaike na aina ya refa ambaye anachezesha, kwa sababu hii ni Kariakoo, ni Kariakoo. Hizi ni timu za Kariakoo, lazima marefa anakuwa wengine wanakuwa wameshapewa hela, wengine wanakuwa hivyo. Kwa hiyo unapokuwa unakuja jiandae kwa ajili ya kila hali.
Au maarufu kama Saidi. Unasikia? Marefa wa Tanzania wanatuangusha, hawachezeshi mchezo kihalali. Sisi tuna macho tunaona, tunaangalia, hawachezeshi mchezo kihalali.
Majina yanaitwa Matias Mbalazi maarufu kama USA. Kwa kweli mchezo ulikuwa mzuri sana kwa leo. Tumejitahidi sana ku maintain kipindi cha kwanza. Tumepata goli la mapema, wachezaji wakajisahau, lakini hali ya mchezo tunatarajia tutarekebisha matatizo yaliyotokea. Bila shaka Azam itaendelea na ushindi.
Mazuri.
Uliyatarajia?
Niliyatarajia. Najiamini, naiamini timu yangu ni nzuri na namwamini Mayele. Hii ndio Yanga. Tunasubiri tarehe 30. Tarehe 30 waje. Waje. Tarehe 30 waje wengi. Umeelewa? Tarehe 30 nakupa jibu lingine zaidi ya hili.
Hata Agrey Morris ameikubali da Yanga Afrika. Hata Agrey Morris ameikubali da Yanga Afrika. Hiyo ndio da Yanga Afrika, huyo ndio Mayele.
Waoneshe, waambie tunakutana tumikia hao. Sio wanajiita kimataifa, tutaonana tu. Vidume ndo tunaanza. Vidume ndo tunaanza. Vidume ndo tunaanza.
Tunawapiga pale pale, tunawapiga pale pale. Hii ndio Yanga, timu ya wananchi. Miaka yote tunawapiga pale pale. Tunawapiga pale pale Simba. Simba tunawapa salamu.
Kwa Yanga hii labda watuletee Orlando Pirates au waletee Al Ahly, ndio tunaweza kusumbuana nao kidogo, lakini kwa kama hawa vianja mnatuletea kila siku hawa, tutakanda kuanzia mmoja mpaka anayefuata, na hizi ni lambilambi kwa hawa makolo.
Kwa majina mimi naitwa White Yanga au White Mapesa. Na furaha leo sana kubwa sana, kubwa sana. Timu ambayo haijawahi kufungwa duniani ndio hii hapa. Tumeonyesha kiwango kizuri, tumecheza vizuri, wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi wamepata nafasi vizuri. Ndio maana tunajitahidi, tunajua kwamba hii ndio ya kwetu. Wale waliokuwa wametupa mechi nne waendelee kuhesabu. Walitupa mechi nne, sasa hivi zimebakia tatu. Bado tunaenda kumalizia kwao tarehe 30. Tunaenda kuua. Hakuna mtu yoyote anaweza kama. Hii ndio Yanga. Daima hii ndio Yanga. Popote mtataka.
Wewe umetoka Arusha.
Ndio, nimetoka Arusha.
Arusha. Hebu tuambie
Bwana, nimetoka Arusha, mimi ndo mzee yule, mzee Idi SS Mkuu au kwa KNM Kitambi Noma. Simba wajiandae, wakae, wameona ile jezi tumemnyoa mwenzake. Tumemlambisha ashkrimu alizozitengeza yeye mwenyewe amezilamba. Na nisema asubiri azilambe ashkrimu hizi.
Bwana Anwar alimwita hapa Kigeregere Yanga.
Yes. We goma limewaka bwana, we goma limewaka. We goma limewaka bwana, we goma limewaka. Goma limewaka bwana, we goma limewaka. We goma limewaka Yanga, we goma limewaka. Ubingwa ni wetu bwana, we goma limewaka. Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, asanteni sana Yanga kwa kututendea kile ambacho tunakihitaji kutoka ndani ya moyo. Asante sana wachezaji wetu, mnapambana pasipo kujali nani kaumia, mnaokuwepo bado mnakuwa mnapambana ili kuweza kupata matokeo chanya. Asanteni sana. Matokeo ya leo yalikuwa ni muhimu sana, na leo ndio nikwambia ilikuwa ndio mechi ya kudhihirisha kwamba Yanga ni bingwa 21 22. Uongo uongo.
Tuliwaambia, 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 tuliwa, wananchi. Cheza kima, cheza kima yale, cheza kima yale, cheza kima yale, cheza kima yale, cheza kima yale. Tuliwa wewe. Nataka huyo mkia hiyo siku hiyo tukutane naye tumuoneshe kama Mayele ndo nani. Mimi naitwa Mkoko Tonombe baba. Mwendo tumemaliza.
Nani? Bado Simba. Bado Simba. Tunampiga 3-0 Simba. Tunamtaka Simba. Mvua inyeshe, isinyeshe, tunamfunga Simba. Mvua inyeshe, isinyeshe, tunamfunga Simba.
Kwa Mkapa hataki mtu. Kwa Mkapa hataki mtu. Nadhani nilikuambia kwamba leo lazima ushindi upo. Ushindi upo na tunamtaka huyo tarehe 30 tunamng'oa Simba. Huyu ndio Mayele mzee wa kutetema. Cheki jezi namba 9 mgongoni. Hii ndio Yanga. Yanga ya kina Mayele na Aucho.
Tanzania. Kama wakulifunga ni mahakama. Hakuna timu ya kufunga sisi, ni mahakama. Ya kufunga sisi ni mahakama. Sio timu nyingine yoyote ile.
Choka sana.
Lazima nichoke.
Nini shida?
Shida kama inavyoonekana matokeo hayanifurahishi.
Unafikiri tatizo ni nini?
Yaani mambo ni mengi kwa sababu tulianza game vizuri na tulimiliki game vizuri tu kipindi cha kwanza, ila baada ya kipindi cha pili kidogo game ili
Unafikiri timu yako imezidiwa eneo gani?
Kwenye viungo. Kipindi cha pili viungo alipotea. Baada ya kuumia Zulu tu basi timu ilivurugika. Ingawa referee pia alitutoa kwenye confidence yetu. Umeelewa? Referee alitutoa kwenye mchezo, lakini timu ilikuwa iko vizuri na mipango inaonekana kabisa ni timu ambayo inahitaji mafanikio.